Hello.
Uko vipi?
Fine.
Uko chonjo? Maisha ya Faza inakupeleka aje?
Ah, faza kidogo bro, nikuvumilia hii.
Bora ni kuvumilia bwana.
Ah, inahitaji bidii hapa hii. Kila kitu challenge tu.
So what do you love in Faza?
Faza kidogo kazi sio mingi ile.
Pull up, pull up, pull up.
Free time ndio mingi, unaweza jipata umekosea mahali labda hiyo.
What are you saying? What is he saying?
What about the foods za huku?
Ah, food za hapa samaki, hakuna greens.
Hakuna mursik.
Eh, mursik muhimu ile bro. Ile nikapata nikakuwa na ng'ombe hapa.
Eh,
Ah, mursik muhimu. Alafu unajua mursik iko na ile dawa yake ile. Mnaita sijui mnaita nyinyi aje ile.
dawa gani? Ipi?
Vitu ya black black hiyo. Ile kitu ni dawa, ni miti specific.
Dawa ipi ya black?
Gani hiyo?
Hiyo unasema ati vitu vya black.
Kuna dawa fulani huwa inawekwa kwa mursik ile. Ni dawa pia. Ni mtu fulani wato. Wato 3.
Inaongeza nguvu za kiume ama?
Ah, lazima hiyo bro.
Eh? Na mbona wanasikiaga mtu akikunywa hiyo kitu lazima aharishe?
Ah, hakuna kuharisha hiyo nayo, hiyo ni inaitwa myths.
Ah, kuna siku fulani niliangalia kwa news nikaona watu washakuwa hospitalized kwa kula hiyo kukunywa hiyo mursik.
Myths and conception hiyo. Ah, hiyo basi lazima walikosea, mwenye kutengeneza alikosea ama walikuwa wamekula vitu zingine hiyo. Mimi mwenyewe nimelelewa na mursik.
So mursik wewe unatumiaga nini? Ni maziwa na nini ingine?
Maziwa tu na hiyo mti ni kama preservative, alafu ni dawa pia, alafu inaongeza taste. Unajua? Hivyo tu inaongeza hivyo, alafu ikisha ferment
Eh.
ni hivyo hivyo. So fermentation yake ikikaa sana ndio inakuwa kali. Lakini sasa nyinyi wenye hamuelewi, sasa huwa mnachukulia ile myths, ile story mnasikia ndio inaharibu.